Karibu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo tunaarifiwa kuwa takribani wapiga kura milioni 40 wanatarajiwa kwenda kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2023, yani siku ya Jumatano. Mpaka hivi sasa tumeshuhudia kampeni zikiendelea kufanyika kwa amani katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi hiyo, licha ya kuwa na changamoto katika maeneo ya mashariki mwa Kongo, ambako maeneo hayo yamekuwa yakigubikwa na wimbi la vita vya mara kwa mara kutoka kwa waasi wa M23 na vikosi vingine mbalimbali. Nchi ya Kongo inatizamwa kote ulimwenguni. Uchaguzi wa Kongo unatupiliwa jicho kwa ukaribu na vyombo mbalimbali vya habari kote ulimwenguni. Kutokana na umaarufu wa nchi hiyo, tunaambiwa kuwa asilimia 70 ya akiba ya dunia ya koltani, madini ya thamani sana ambayo hutumiwa kutengenezea simu za mkononi, pamoja na asilimia 30 ya almasi duniani na kiasi kikubwa cha kobalti, shaba na bauxite ni madini ambayo yanapatikana katika nchi ya Kongo. Katika kampeni ambazo zimefanyika ndani ya mwezi mmoja, tumeshuhudia kuwa na mvuto wa kipekee ambapo wagombea wa kiti cha urais takriban 22 wameendelea kuwa na mvuto katika maeneo yao. Lakini hapa tuwatizame wagombea ambao wamekuwa na mvuto wa kipekee, na hawa ndio ambao wanaonekana watachukua nafasi kubwa. Na hapa tunawatizama wagombea ambao wamekuwa na wafuasi wengi, tukianza na Felix Tshisekedi ambaye ndiye rais wa Kongo, ambaye anatetea kiti hicho kwa mara nyingine. Amekuwa na wafuasi wengi katika maeneo mbalimbali. Hii ni kutokana na historia ambayo alikuwepo nayo baba yake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mgombea mwingine ni Martin Fayulu, anayeaminika na waangalizi wengi kuwa ndiye mshindi halali wa uchaguzi wa urais mnamo mwaka 2018, ingawa aliibuka wa pili kwa mujibu wa matokeo rasmi. Moise Katumbi, mfanyabiashara tajiri na gavana wa zamani wa jimbo la Katanga na ambaye ndiye mmiliki wa timu ya soka ya TP Mazembe inayoshiriki klabu bingwa Afrika. Dr. Denis Mukwege, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel 2018 kwa kazi yake na walionusurika na ubakaji. Ni Jumatano iliyobeba hatima ya Wakongomani katika uchaguzi wa wawakilishi wao katika ngazi ya urais, ubunge na udiwani. Je, ni nani atakayekwenda kuwa rais wa Kongo kati ya wagombea 22 wanaowania kiti hicho? Endelea kusalia katika ukurasa wetu wa Instagram Unyakyusani Online TV na YouTube channel yetu Unyakyusani Online TV.